Wafanyibiashara eneo la Rongai, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, wanalalamikia malipo ya juu ya leseni za biashara. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba hawakuhusishwa katika maamuzi ya kuongeza malipo hayo. Wafanyabiashara hao pia wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa kaunti wanaokusanya ushuru, jambo ambalo wamesema linawaathiri vibaya. Wafanyabiashara hao wanaitaka serikali ya kaunti ya Kajiado kupunguza ada hizo, huku wakishinikiza pesa zilizokusanywa kama ushuru zitumike kwenye miradi ya kuimarisha mazingira yao, kazi yao ya kazi kumradhi, kama vile kuzoa taka ambao imekuwa kero kubwa kwao.
Sasa wanabiashara wanalalamika sana kwa sababu ya malipo ambayo yamewekwa na county government. Hayo ni malipo ambayo sisi hatukuhusishwa kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba ile public participation ambayo huwa tunafanya kila mwaka ingefaa sisi tuitwe ndio tuseme ni kiasi gani kinafaa biashara gani, na huo ndio mtindo umekuwako tangu wakati maneno ya public participation ianze na hii katiba mpya tuko nayo.
Na wakati tunafanya biashara hatuna environment mzuri kwa sababu saa hii ndio inahitaji tulipe license na imeongezwa sana na rate ya juu zaidi. Ingefaa watu tulipe tu, kama ni biashara ya kinyozi, kama ni biashara ya saloon, kama ni madisaina wa nguo, kama ilikuwa 5,000 tulipie tu hiyo 5,000. Hatukukuwa tumekataa kulipa. Hata kama ni hizi zingine watuongeze pole pole, watupee muda.
Sasa tunaomba wakubwa wetu hata Ole Lenku uingilia kati ili utusaidie sisi wafanyikazi wafanyibiashara wa hapa Rongai ili tuweze kujimudu kwa biashara zetu na tuweze kufanya kazi kwa tukiwa na freedom, sio kufukuzwa kila wakati kama swara.